Mchezo umemalizika ama fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu imetamatika hapa kwenye uwanja wa New Amani ambapo RS Berkane ameibuka bingwa wa mashindano haya. Ukitazama mabango hapa yameandikwa fainali ya Zanzibar 2025 ambapo tunakumbuka amepigwa kwenye dimba hili na mchezo kumalizika sare ya 1-1 ambayo imepelekea RS Berkane kuondoka na ushindi lakini pia kuwa mabingwa wa mashindano haya. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian ambaye anakuonyesha picha nzuri kabisa, na muda huu mashabiki wakiwa wanatoka uwanjani, mashabiki wa Simba Sports Club nyuso zao zikiwa hazina furaha baada ya kuonesha mchezo mzuri, lakini upande wa matokeo haukuwa upande wao na wao wakapoteza ubingwa kwa msimu huu. Nazungumza naye hapa shabiki wa Simba Sports Club atuambie kila ambacho kimetokea humo ndani.
Berkane. يا بركاني.
Umesema Berkane
أيام الجديد مفروضها عليك في هذه المكان، ولكن في هذه زنجبار شوية شوية. كيف يا جمال، كيف يا جديد، كيف يا زنزبار، في كل حي مشكور الله تعالى في حي جميل زنزبار. ولا tunasema ni hivi, tumefurahi kuona jamaa zetu wameshenyetwa.
hapo umesema
Kwa Zanzibar tumefurahi, rais wa nchi kafurahi. Kwa hiyo tuliwaambia toka jana kwamba hili kombe lazima liruke ndege. Haiwezekani nchi ya Kiarabu hii Zanzibar imetokana na Uarabu, alafu atokee mtu huko mkia sijui Mbuzi FC wajachukue hapa, haiwezekani.
baba, lakini si kwenye mchezo umeona kila ambacho wamekionyesha.
Wameonyesha kwa kiasi chao. Fi kulli hayy jadid mafkirullah taala hayy la yamut walakin fi kulli jad maf'ul biha. Yani maana yangu ni kwamba iwe isiyo lazima alikuwa wafungwe tu, yani leo washenyetwe tu mkia Mbuzi FC. Na
Kwa hiyo wewe furaha yako ipo kwenye upande gani?
yani furaha yangu kwa Kiarabu tunasema fi hakiki binafsi شوية شوية Simba to lose this game. Yani furaha yangu ni kumuona Simba kapoteza hii mechi.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Berkane au Simba au Yanga au timu gani?
Mimi timu yangu ni Berkane bwana. Mimi ni Mwarabu mweusi.
Mbona hujavaa jezi zao?
Wameninyang'anya wababe. Walikuja wakanivua wakaninyang'anya wakaondoka nayo.
Lakini tumekubaliana jambo kama hili na kwa mambo ya kitaifa.
Sisi wa Berkane hatuna taifa. Sisi ni wa Morocco. Wa Morocco na Zanzibar lao moja. Wa Morocco wanaongea Kiarabu, wa Zanzibar tunaongea Kiarabu. Ndio maana katika sote tunasema hivi, fi hayy maf'ul biha laisa kafi kulli jadi jadida. Yani Zanzibar ni nyepesi sana. Hii ni nchi ya Kiarabu. Mbuzi hawezi kupanda meli. Bahari hii haiwezi kupitishwa uchawi ukaja. Wangetaka kushinda Mbuzi FC, wangetafuta Wazanzibari wenye asili yao, wakakaa nao meza moja. Hapa linawezekana?
Lakini kwa namna ambavyo umeona amecheza leo, ingekuwa kwenye dimba la Mkapa pengine angekuwa bingwa.
Haiwezekani. Sisi Waarabu tuna tabia moja. Hakuna mchele mweusi la kwanza. La pili, hakuna uganga na urogo kwa lugha nyingine kama si Kiarabu. Alafu wanacheza na mimi Mwarabu. Kuna mambo ya kunifunga mimi. Lakini mambo ya serious kama haya hasubutu kunifunga mimi Mwarabu.
Tafsiri yake
Tafsiri yake kwa Kiarabu, fi hayy jadidi maf'ul biha, lakini fi kulli hayyin Simba ya mutu tu. Kef ya Zanzibar, kef raha Zanzibar final.
bwana.
Maana yetu kwamba tumefurahi na hawana uwezo wa kutufunga ndani ya finali. Kwenye makundi tunawaachia, sababu sisi tushaingia Waarabu.
Ngoja nizungumze na wana Simba wao wenyewe wanasemaje baada ya dakika 90 kumalizika. Karibu kaka tuzungumze.
Kwani wanaweza kuongea?
Pole kwanza kupoteza mchezo.
Matokeo ni matokeo.
Umeyapokeaje?
Nimeyapokea kwa sababu mpira usimuonekana uwanjani. Umeona kilichotokea?
Umeyapokea sawa, lakini kama kinyonge fulani.
Kinyonge kwa sababu mwamuzi katika wabeba. Faulu akagoma umeiona. Ni faulu tukataa, lakini sio kadi ya kumpeleka kumpa kadi. Second yellow ambayo inampeleka kadi nyekundu. Pale ndo game ulipoichukua. Lakini umeona wamepambana wachezaji wetu. Naona mashabiki wote hamna anayempigia kelele mchezaji fulani sikafanya nini, sikafanya nini. Mpira wameuona. Cha msingi nachokiomba mimi kutoka kwa uongozi, ili benchi letu si la Fadlu, wapambane iwezekanavyo, wasiondoke. Hata mmoja asiondoke, wamuongezee watu. Yone Simba itakuwa wapi? Ila kuchukua hivi hivi kiwepesi, yani kuchukua ni waanze kutafuta si benchi nyingine, si waliboreshe benchi ile, waliache kama ilivyo, waende sokoni kwenye mapungufu Fadlu watawaambia. Hapo rudi mwakani tukutane.
Kabla ya mchezo hamkutegemea kama kuna haya yanatokeaga masuala ya refa sijui nini, hamkutegemea hili?
Sijui itakuwa mpira ni fair play. Kama imetokea Mchezaji mbona alivyopewa kadi ya njano kwa mtu alilalamika? Kacheza faulu ya njano tumekubali. Lakini ile faulu ndio tuharibia mpira ya kadi nyekundu ile, pale ndio mpira umeharibika. Lakini baada ya pale wachezaji wamemizana, wamerudi mchezoni, wamepambana, umeona kilichotokea, wamepeleka pressure, limefungwa goli, anasikiza si wapi hata basi kahakikishe kwenye VR akachungulie. Tulienda kwao Morocco kule, au sio bwana? Alienda akahakikisha kwenye VR kwamba goli la tatu akakataa kweli, lakini mbona ajenda leo? Kwa ni maagizo kwamba likiingia goli la pili ili wanatoka mchezo utapata goli lingine la tatu, mchezo unaisha. Kwa wao wenyewe waamuzi wamechangia kwa asilimia kubwa.
Ulipopata taarifa kwamba mwamuzi ambaye anakwenda kuchezesha mchezo huu ndio yule aliyechezesha mchezo wa Yanga akakosa nafasi, lakini Yanga wamefurahia pia kwa sababu walinyongwa mkafurahi, na leo nyie mmenyongwa, wamefurahi pia.
Ni sahihi, wakifurahi acha wafurahi, haina shaka. Lakini Simba atabaki kuwa Simba. Huyu mwamuzi tulijua atakuwa kashajifunza, kumbe bado maelekezo ni yale yale aliyopewa kwa watani wetu, bado ni yale yale. Kilichotokea ndo hicho umekiona, kwani kuna kificho? Ndio maana mpira umeisha. Wachezaji wetu wanakuja, tunawapigia makofi, tumeridhika na kiwango walichokionyesha Amani Stadium, wala si hatuwadai. Tutakutana wakati mwingine mwakani, mashindano tutakuwepo kimataifa, tutakuja tukiwa watu tofauti kabisa. Cha msingi benchi la ufundi, viongozi wapambane, waliboreshe basi.
Sawa, bila shaka nguvu mnahamishia sasa kwenye ligi kwa sababu na kwenyewe mna tofauti ya pointi moja tu na watani zenu.
Huko ndo tunafia uwanjani sasa.
Mnaenda kufia uwanja.
Tunafia uwanjani.
Kwa hiyo hasira zenu mnahamishia.
Tunahamishia kule. Nguvu zote tunamalizia kule. Hawachukui, tunalichukua. Linarudi kwenye mayetu. Tukitoka hapo na CRDB yote yanarudi. Tumepoteza ngao tu. Tumepoteza ngao tu. Federation ya Azam ile inarudi, ligi kuu inarudi. Mimi nimemaliza. Tukutane uwanjani. Si wapi hata basi kahakikishe kwenye VR akachungulie. Tulienda kwao Morocco kule. Au sio bwana? Alienda akahakikisha kwenye VR kwamba goli la tatu akakataa kweli, lakini mbona ajenda leo? Kwa ni maagizo kwamba likiingia goli la pili ili wanatoka mchezo utapata goli lingine la tatu, mchezo unaisha. Kwa wao wenyewe waamuzi wamechangia kwa asilimia kubwa.
Ulipopata taarifa kwamba mwamuzi ambaye anakwenda kuchezesha mchezo huu ndio yule aliyechezesha mchezo wa Yanga akakosa nafasi, lakini Yanga wamefurahia pia kwa sababu walinyongwa mkafurahi, na leo nyie mmenyongwa, wamefurahi pia.
Ni sahihi, wakifurahi acha wafurahi, haina shaka. Lakini Simba atabaki kuwa Simba. Huyu mwamuzi tulijua atakuwa kashajifunza, kumbe bado maelekezo ni yale yale aliyopewa kwa watani wetu, bado ni yale yale. Kilichotokea ndo hicho umekiona, kwani kuna kificho? Ndio maana mpira umeisha. Wachezaji wetu wanakuja, tunawapigia makofi, tumeridhika na kiwango walichokionyesha Amani Stadium, wala si hatuwadai. Tutakutana wakati mwingine mwakani, mashindano tutakuwepo kimataifa, tutakuja tukiwa watu tofauti kabisa. Cha msingi benchi la ufundi, viongozi wapambane, waliboreshe basi.
Sawa, bila shaka nguvu mnahamishia sasa kwenye ligi kwa sababu na kwenyewe mna tofauti ya pointi moja tu na watani zenu.
Huko ndo tunafia uwanjani sasa.
Mnaenda kufia uwanja.
Tunafia uwanjani.
Kwa hiyo hasira zenu mnahamishia.
Tunahamishia kule. Nguvu zote tunamalizia kule. Hawachukui, tunalichukua. Linarudi kwenye mayetu. Tukitoka hapo na CRDB yote yanarudi. Tumepoteza ngao tu. Tumepoteza ngao tu. Federation ya Azam ile inarudi, ligi kuu inarudi. Mimi nimemaliza. Tukutane uwanjani.